Hello, mambo vipi mwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia. Na kwenda kuzungumza na rafiki yangu, kaka yangu Mad Ice ambaye yuko Helsinki, Finland. Lengo la interview hii ni kwamba yeye alikuwa karibu sana katika show ya Diamond Platnumz ambayo imefanyika huko, na atatueleza ilikuwaje na amehusika vipi. Amekuwa mwenyeji wa kina Diamond na meneja wake na crew nzima, amempa support kwa kiasi kikubwa sana. So niko hapa tuweze kujua mawili matatu, na pengine ana mengine ya kutuambia wale wasanii wengine ambao wanafikiria kuja kwenda Finland ni vitu gani ambavyo watajifunza na mambo gani ya kuyafanya. Kaka, vipi?
Safi ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa. Habari za Helsinki?
Safi safi kabisa.
Nimepatia huko mji, huko capital, kwenye capital city.
Ni metropolitan area, yani hapa ni dakika kama 15 tu nikiendesha naenda city center kabisa. So kwa hiyo mimi mji wangu ni Espoo.
Hebu kwa mtu aliye da, mji wako ni
Mji wangu unaitwa Espoo, lakini ni kwa sababu wamekuwa wakifikiria kuiunganisha Helsinki, Espoo na Vantaa kwa sababu yani ni imeingiliana au iko pamoja, ni ile metropolitan area, ndio kama unavyoona Kinondoni nini na
Espoo. Oh. Ilala,
ile da, yani
ama Ubungo, ndo hivyo yani.
hivyo. Lakini sasa hapa ni kwamba ni Espoo hapo nikienda tu dakika 15 nipo Helsinki tayari.
Okay.
Ya
Kwa hiyo ni yale yale. Umeniambia hapo, naona jua linawaka hapa.
ya
Sisi na Finland, Helsinki ni kwamba muda ni sawa. Sasa hivi huku ni saa 2, saa 3 kasoro, na huko ni vile vile, lakini huku ni giza, lakini naona hapo nyuma jua linawaka la saa 2 usiku.
Yani hapo kuna double curtains, imebidi nifanye nini? Yani jua linawaka kabisa, na nimekwambia hapa nilikuwa na sweat sweat kidogo, ikabidi nifungue huku ipitishe hewa kidogo. So yeah, jua linawaka ingawa tuko muda sawa, linaendelea kuwaka hadi nadhani itakuwa hadi mida saa 6 usiku hivi ndio shuka kidogo.
Ndio linazama. Alafu linakuja kutoka saa ngapi?
Saa 9 asubuhi, saa 9:30 hivi linaanza kutokea.
Yaani lina
Vijana walikuwa wanashangaa vijana wanashangaa tumeweza show, narudisha hotelini, anaona jua tayari ilikuwa of course saa 10 ilikuwa tayari imeshatoka. Nasema bro, hapa sasa mnalala vipi? Anambia ndio hivyo summer time. Na bahati nzuri wamekuja ikiwa sio midsummer. Midsummer yani lina kidogo tu afu inatoka, afu inategemea na sehemu ulipo.
It's crazy.
Kama ukiwa kule north kabisa ndio jua liko hapo tu basi.
Yeah. Muda wote.
Ajabu, maajabu ya Mungu yeye ndiye anajua.
Ajabu. Ulishazoea wewe, lakini mwanzo najua haikuwa rahisi.
Ndugu yangu, mara ya kwanza nimekuja niko na Mika Mwamba, tumeenda sehemu za nataka kupata kinywaji, tumerudi sasa. Mi kipindi hicho nilikuwa sina leseni ya kuendesha hapa, ile miaka ile ya baby girl ndio 2003 2004 nakumbuka hapo.
Yeah.
Tunatembea, naambia Mika, hebu tuende zetu. Naambia tuchukue taxi, unajua muda umepita. Naambia kivipi? Jua linawaka hii sijui sana. Naambia ya, lakini ni bora tuchukue tu taxi. Naambia hebu tutembee zetu. Sasa tumetembea, namuuliza watu wako wapi? Naambia Mate, ni usiku, watu wote wamelala. Mimi sina usingizi hata kidogo. Tumefika nyumbani, naona kuna pazia fulani nyeusi zina ndio anazivuta huku, na sister naye kabla ananiambia Made, mdogo wangu hapa, yani ndio hivi tunaweka hizi dark curtains, sasa ndio unaweza kulala usingizi au jimi kukiwa kuna mwanga nje, ni kama jua linani affect.
Jua.
So kwa hiyo kipindi kwa siwezi kulala. Kesho yake vile vile watu waenda kwa mimi, naambia Mika, hebu tuende for an evening walk. Baada kwa anacheka, ananiambia ndugu yangu, huu mwezi mzima utabaki nje basi kama ndio hayo. Nikamwambia basi ingie studio. Kwa hiyo ikafika kwamba ifika usiku, hata kama mchana tuko studio, tunaenda nyumbani, tunakula, tunamaliza, mzembe, naenda studio tena. Hii ndio akili yangu labda.
Kwa hiyo nadhani usingizi ulikuwa unakusumbua sana ulipokuja kukaa vizuri.
Yes, ilinisumbua sana, lakini sasa nishazoea.
Ilibidi ulale sana. Yeah. Okay.
Nishazoea sasa hivi, naweka tu dark curtains, naenda chumbani kuna nani yake inazuia jua, basi unalala.
Unapiga Okay. Ah, interesting. Hayo mambo ya utofauti wa kacha na hali ya hewa, siku kwenye ile interview yetu tutakayoifanya mbele ya safari tutaongea zaidi, lakini interview ya leo let's stick na hiki ambacho nimekiintroduce hapa. So Diamond Platnumz alikuwepo kule. Of course niliona kwenye zile clips ambazo zipo mtandaoni, nikawa namuona yule si kakaangu Mad Ice, unaona kama yuko fronti sana kwenye hii show. Well, ulikuwa mwenyeji wa hawa jamaa, hebu tuambie umehusikaje kwanza kwenye shughuli nzima?
Shughuli nzima nilikuwa kwanza nihitajika as a stage manager kwa sababu mwenzangu DJ Nice ambayo ndio alikuwa mwenye mkataba nao. Hii ilikuwa ni show ambayo tutakuwa iwepo miaka 2 iliyopita nadhani, ikawa cancelled because of corona. So kwa hiyo mimi nilikuwa sijahusika kipindi hicho. Sasa akaniambiaje, bro, Diamond is coming this time, it's confirmed, so kwa inakuhitaji. Nikamwambia haina neno. Akaniambia you're the big brother, so please. Nikamwambia no problem. Alafu yeye ni Afro Sunday pia. So akaniambia nakuhitaji as stage manager, unafahamu live na najua hakitokesa, yani nothing go wrong kama utakuwa imefika hapa. Na niambia najua, you know what bro, I need your right, you know, it will be better yani wewe kaka mkubwa, because hawa wanakufahamu as their big brother, it will be so good if we can go and pick them nini. Nikamwambia no problem, let's go. Tuka delegate mtu ambaye ata monitor hivi vitu vingine, tukazunguka tukaenda pale, basi ndio tukawapokea airport. Naona hata madogo walishangaa wenye band members, especially Vaseline ni kijana wangu. Sema kaka, hatukujua kabisa. Hatukujua kabisa. So wote walipata mshangao, Diamond na hata nani Salam, kwa sababu Nice aniambia sijamwambia kama nakuja na wewe.
Okay.
So they don't know. So it was good. It was a very good surprise, na nimekuwa nao mimi ndio nilikuwa na Diamond most of the time na content creator wake, just to make sure kwa hoteli wapi kila kitu, to make sure kwamba kila kitu kiko sawa.
Okay.
Na of course on the live, during the live show I was closely monitoring. Nafikiri kuna clips ambazo umeziona, nilikuwa na monitor mostly stage sound kwamba inatoka sawa kama tulivyoelewana na sound engineer wakati anafanya sound check.
Ah.
Mara nyingi vijana wengi kwenye sound, na yule alikuwa bado ni kijana mdogo, there's a Finnish girl kwa pale. Sasa they get excited, wanaanza kutweak tweak, yani show inaanza, mtu anaanza kunyonga nyonga hivi. So hiyo ndio kitu nakichukia. Na niliona kwamba Diamond ana kitu kimoja, we have something in common, something has to be exactly as you want it.
Yeah.
Eh? So kwa hiyo tulivyokaa kwenye sound tukaelewana, hapo poa, hapo poa, sawa, good, I'll make sure it stays that way. So kwa hiyo nilikuwa mimi all the time nipo kwenye desk hapa ya monitoring na stage monitors all the time na headphones zangu, naambia hapa hapo sawa, don't touch anything, okay, no problem, mpaka show inaisha. That was my job.
Okay. Show iliendaje?
Show ilienda vizuri, to be honest. Ili kwanza watu walifurahia sana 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 kabisa. Performance, I love the performance kwa sababu ilikuwa nisemeje, well coordinated.
Okay.
The set was organized, well organized and coordinated. Eh? Nilikuwa naangalia vijana kwa sababu kulikuwa kuna drummer, saxophone player na keyboard alafu na DJ. So ile use of tuseme back tape, kama hata unakumbuka miaka ya nyuma sana, na kipindi hicho sijui kama ulikuwa Mwanza kipindi hicho, the first time ndio na kuja kuangalia nani sound check ya Shaggy, kwa sababu Rayvanny aliniambiaje, come with me, let's go and you check. Eh? Kwa sababu nilikuwa namwambia I want to see the combination, wakati kipindi hicho ndio niko Finland, nikamwambia nataka kufanya some changes. So akanionyesha the same ile back tape na nini. Sasa nikuta na nani Diamond kafanya hivyo na Vasley DJ. Kwa hiyo there are some tracks ambazo yani the combination is good kwa sababu haupotezi ile sound ambayo watu wameizoea.
Yeah.
So that sound ambayo watu wameizoea bado wataisikia. Ukiachana na hilo, ukifanya full arrangement ya kila kitu.
Yeah.
So kwa hiyo kama hizi zikiwa kwamba they still an element ambazo already of course you have to go to the studio kazitengeneza, lazima you have to do those things. Alafu sasa hizi other elements zinakuwa ziko backed up na the other musicians. So Lakini hiyo kazi inakuwaga ni ngumu kidogo pia kuicoordinate ikae sawa.
Yeah, ni ngumu eh? Sio rahisi.
Nimefurahishwa sana na drama. Dog alikuwa on point, yani the way he goes na DJ, and I was like, nimekaa nikaangalia nikasema, yes, that's good, that's good.
Eh?
The dancers, kila mtu was having fun, eh? Kila mtu was having fun, eh? Vasle alinifurahisha sana, ni kijana wangu namfahamu kwa muda mrefu, alikuwa ana attend every workshop ambayo nimefanya Dar es Salaam, nani Vasle alikuwa akosi, eh?
Yeah.
Na najua yule kijana ataenda mbali sana kwa sababu anapenda kujifunza na unamuona umakini wake kwenye stage, eh? He is attentive and the way the coordination went, I was like, yes, this is what I'm talking about, eh? Watu wamezoea kwamba sawa, unaweza kuacha some vocals somewhere here and there, lakini give us something extra.
Yeah.
Give us something extra. Tuonyeshe hii ni live show. Eh? And I was impressed. I really loved what I saw. I loved it.
Okay. Okay.
Na gumzo ambalo nafikiri nani ameacha, wengi walikuwa wanaongelea hapa, ni kwamba alikuwa amekuja kwenye stage na ndala.
Yeah.
They have no idea what happened.
Alikuwa amevaa ndala.
Yeah. Sasa kuna mtu kaka yetu mkubwa hapa ambaye amekaa sana hapa miaka mingi sana, ni bass player.
Eh.
Ameniona jana kwenye festival kabla sijawapeleka airport. Ananiambia, "Sho, nimeona mmefanya kazi nzuri bro, hongera sana. Yani you changing the culture hapa." Nikamwambia asante. Ila sijafurahishwa.
Mm.
Sijafurahishwa mimi bwana mdogo hajaheshimu nani nini audience. Nikamwambia, what do you mean?
Mm.
NDALA, mimi nimeona NDALA kwenye stage. Nikamwambia ungetaka afanyeje wakati mabegi ndege imeacha? Eh?
Ah.
Mabegi mawili ambayo yana viatu vyake hayajaja.
Okay.
Yaani alivyokuja alikuwa hana alafu sasa mimi muda tunafuata airport na by the time tunafika center it's a Saturday, kila kitu kiko closed. Eh? Kwa sababu na why nasema why tuende tuchukue viatu.
Du.
It's closed. Ameimprovise akaamua akaja na fashion yake mwenyewe on stage. Au sasa gumzo linakujaje kwa unasema this guy is bad kwa sababu anafanya moonwalk even kwenye NDALA. That's
Ah.
I was impressed. Kila dance kafanya. Eh? Ila nobody knew kwamba kwa sababu ameifanya as a style.
Mm.
Eh? As a style. Ni huyo tu kaka mkubwa akaniambia bwana hajaheshimu. Nikamwambia no. Eh? People were very happy. They loved what he did. Na the reason why ni kwa sababu viatu vilikuwa vimeachwa na ndege haja deliver mabegi mawili.
I see.
Baadaye akasema I say ndio yale tunasemaga, do not judge without understanding.
Yeah, huwezi jua, huwezi jua.
Huwezi uliza kwanza, kwa sababu yale itakuwa niulize sasa, mbona alikuwa kwenye NDALA, ila alianza alikata straight.
Mm. Kama vile jamaa aliamua kuja hivyo.
Ehe, la, no, haikuwa taka yake, no, ila amekuja hivyo na he killed it, he nailed it every dance, eh?
Mhm.
Na hiyo sasa ndio watu wale mafans they were talking about is like this guy is bad if he can dance with those those slippers, eh?
Yeah.
So it was a good show, to be honest. It was a good show.
Okay. Okay.
Hey.
Na Mad Ice, audience ilikuwa inajumuisha watu wa mataifa gani zaidi?
Hapa we have mostly tuseme the same audience ambayo ya Afro Sunday ndiyo ilikuwa imejaa pale, ambao unakuta ni kwamba we have Finns, West Africans, East Africans, kuna South Africans, tuseme Africa nzima ilikuwa pale. Ilikuwa pale. Afu one of my friends made a comment is like, hivi wanaume wako wapi?
Eh?
Nikamwambia, what do you
Watoto wa kike walikuwa wengi zaidi.
akina dada walikuwa wamejaa. Eh?
Eh?
Kuna walikuwa wamejaa, kuna kidada cha Kisomali kilikuwa kinalia all the time mbele pale. Baadaye kikapata chance ya kuja juu kikadandia yaani we just tulikuwa tunaangalia, naambia angalia, umeona pale, angalia, wait for it, wait for it.
Ah. Mm.
Huyo ulipopata chance ya kupanda kucheza, ay.
Yeah.
Sasa ndio jamaa alikuwa ananiuliza, bro, vipi can I go up there? Security. Nikamwambia no, just let it be until kama Diamond atageuka anionyesha, anipe signal au nani one of the guys, sawa.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia don't go up, just let it be, let her be, let her be, let him deal with his fun, kwa sababu wameitwa pale kucheza.
Okay.
Baadaye kikamwacheka kwa sababu kiliruka kama
Ah, kakidaka.
Yani kimemrukia pale, kimekuja stage, kamkumbatia, kikaruka, kikaweka na miguu kabisa juu. Eh? So nilipenda the way he handled the situation, kwa sababu angekuwa mtu mwingine kimeng'ang'ania angesema okay, lakini she calmed her down, alafu dancing ikaanza.
Okay. Okay.
So it was a very good thing.
Aha.
Yeah.
Okay. Na hii ni show ya I mean, imepita miaka mingapi ama kipindi gani kabla ya Finland kupata show ya Mtanzania kama hili?
Aha. Mi nadhani mtu yoyote Mtanzania kutoka Bongo, I think ilikuwa ni Diamond ndiye alikuja kipindi kile ambacho nadhani ilikuwa Bongo hicho, na ndio akawa tunatakiwa rudi 2 years ago ambayo haikuwezekana.
Anayefanyia okay.
So this is the second time nadhani, kama sijakosea.
Yeah. Okay.
Sasa waliokuja tulikuwa na Sauti Sol and then Yemi Alade, Burna Boy na nani, tumekuwa nao wa Nigeria wengi. So kwa Mtanzania nadhani ambayo sasa hivi atakuja, nadhani nimesikia wanakitangaza sijui Harmonize, sijui kuna jamaa one Ivory Coast, one of the guys tunamfahamu, nadhani nimesikia kwamba wataleta, lakini sasa hizi weekend zote zimejaa big things, so wewe ndio tulikuwa hatujaelewa anakuja ama haji, but Diamond nadhani ndio Mtanzania artist mkubwa from East Africa ambaye amekuja hapa.
Oh yeah. Okay.
Yes, within these years.
Yeah. So baada ya show naamini kwamba mliendelea kuwa pamoja, kuwa karimu, kwa kirimu anasema, kuonyesha mji labda au kuonyesha hiki na hiki. Nataka nijue umepiga story gani na mdogo wako Nasib?
Sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba hatukuwa na muda wa kwenda hata city center, hawajaiona. Tulikuwa yani tumepiga tu ndio kama useme city center, tuseme ni let's say wapi ile the old Hyder Plaza sijui nini, alafu show sasa show iwe iko huku tuseme maktaba.
Huku da. Okay.
So kwa hiyo hawajaenda pale center kabisa, eh? Tulikuwa hatuna muda. Tulikuwa na very very many events, festivals kubwa. So kwa hiyo all these weekends zilikuwa fully booked for so many months. Ina maana hoteli ambayo ilikuwa booked ilikuwa near the airport, ambayo it's like 30 35 minutes kutoka pale kuja center. So toka airport wamefika, kulikuwa kuna delay because of the bags, walisubiri wasubiri ikashindikana. So kwa hiyo tumekuja straight airport to the city center kufanya sound check. Kumaliza sound check, ikabidi tena niwarudishe with the whole nani team na entourage kuwarudisha airport. Tumefika airport nikawaacha, ikabidi sasa mimi na DJ Nice tuende nyumbani kufreshen up, kwa sababu nimekuja, ukiangalia picha za airport niko kwenye pensi, na Nice wote tulikuwa kwenye pensi tu, kwa sababu tumekuwa tunakimbizana the whole day, eh, ikabidi tuende to freshen up. Ye freshen up are already saa 6:30 kuwachukua tena kuwapeleka kwenye nani ukumbi, eh. Tumemaliza pale, tumetoka saa 10:30 ndio tunatoka pale kwenye ukumbi, kwa sababu kulikuwa swala la kupiga picha nini, so unajua that chaos.
Yeah.
Tumemaliza pale, lakini here and there alikuwa kwa sababu all the time Nice was like, "Bro, you have your boys, you keep your boys, I'll go handle other things." Alikuwa na pressure kubwa nyingine, nikamwambia sawa, don't worry. So tulikuwa tunaongea mawili matatu, tumekaa tumezungumzia mengi, especially the music industry kidogo. Amenionyesha why au mimi nimejua why he's successful, eh?
Yeah. Yeah.
He's determined, alafu anajua anachokitaka, eh? He knows the game. Tumeongelea swala la miaka 20 ya kwangu in the game. Kwa naongea tukisema, yeah, I wanted to do nani the concert iwe Mwanza. Akaniuliza, "Kwa nini kaka Mwanza?" Kaambia kwa sababu one of the guys suggested, ambao wanataka wao kuifanya wenyewe waifanye hiyo concert, kwamba it will be honoring my city, kwa sababu Mwanza is like my city.
Yeah, kabisa.
Akaniambia mimi ningeshauri ifanyike kwanza Dar, yani iwe that's the main point, kwa sababu kwanza haujafanya concert in Dar es Salaam, real concert haujafanya tangia, yani for so many years. Nikasema actually that's very true, eh? Akaniambia hapo sasa ndio pengine iende nani iende mikoa mingine, lakini kwanza capitalize on that.
Yeah.
Na you have my full support ya Wasafi Media. I was like, really? He's like, yes, kaka, anytime you decide. Kaambia, wow, thank you very much. Eh? So we talked of na hizi nani, yani the styles ni nini hapo kidogo kuhusia yani the Nigerian styles zinazokuja.
Yeah.
Yani kwani tunaongelea hili, tunaongelea okay, alafu vingi vingi.
Vingi vingi, yeah.
We talked of family kwa sababu aliniuliza kitu kimoja which was interesting. He's like, kaka, sasa you have three nani daughters, hey.
Yeah.
The love ile wanasema yani kwamba the love ya mtoto wa kisichana kwa baba is great, eh? And I feel it with mimi na my little girl, eh? Nikamwambia ndio. Sasa akaniuliza, how do you manage wewe una watatu, eh? Kuna ambayo una love more than, eh? Eh. Nikamwambia I love these kids equally, but kila mtu ana, I mean, kila mtoto ana a certain effect on me.
Okay.
Eh? Binti yangu wa kwanza ambayo yupo Dar es Salaam, actually 18, she's starting 18 next month.
Oh.
Ninapokuwa when I'm very very sad, yani miaka yote iende wapi, the only voice I want to hear is hers. That's all.
Ah.
Yani nitampigia mama yake mzee mtoto wake hata kama yuko shule sawa, lakini nitafurahi kama ni namba ya shule nitawapigia shuleni to make sure I talk to her. And that calms me down.
Okay.
Eh?
Ah.
Kwa hao wengine they all have a different effect. Na kuna sasa wakatikati, she has a certain effect on me also. Eh? She's a daddy's girl, anataka kubeba mgongoni, she's 14, daddy, but that we share, there's that share which is like, unashindwa hata kueleza. Eh? And then the last one, hiki kidogo, that little kid, I think I reached a point, there's a time ambao I had a block. Nadhani kuna kipindi uniambia kaka umekaa kimya sana.
Oh yeah.
Mara nyingi ni kwamba I think as artists watu wanafikiri kwamba kazi yetu ni rahisi. Watu wengi nimeshaona, you know it's easy, you guys mnafanya nini? Si mna kawimbo mtaiki. Kila ina maana she inspires me. It's like she inspires me a lot. Eh? So nikamwambia it's very tricky. Akaniambia mimi na Tifa, mimi yani my girl. So it was so nice to see that vulnerability. Sasa tuko kwenye gari, tuko watu wangapi?
Oh yeah.
Nilikuwa na vijana wake watatu kwenye gari wa Vasley, social media na yeye. Sasa wawili hawaelewi tunachokiongelea, si wazazi.
Yeah.
So, kwa hiyo, like, hey, kumbe niko hivyo, tunaambia nyinyi hamuelewi, hili ni swala la baba. So it was fun to see that part.
Okay.
Alafu pia ukarimu wake ilinikumbusha the day the first, kwa sababu this was, nimwambia this is, hii ndio mara ya kwanza tunakaa tunaongea mimi na wewe. Wasanii wengi wengi how, no matter how big wamekuwa, miaka yote ambayo nimekuwepo, tumekuwa tunakutana tunaongea.
Yeah.
This was for the first time in a Diamond na ikanikumbusha the first day tumeonana, because this was the second time tunaonana, but kuongea ni ilikuwa the first time ilikuwa kwenye, si ilikuwa ni msiba wa marehemu Ngwea.
Ah.
Kipindi hicho ndio nafikiri ndio hype inaanza sasa kuwa wanakuja na bodyguards. Sasa mimi nimekaa, mimi sielewi chochote. Nauliza nani huyo? Wanasema huyu ni Diamond. Nikasema, Diamond anakuja hivyo. Bodyguards nini nini. Nikasema okay, good move. Akaja akakaa nyuma, the line behind me. Ila kitu ambacho kilinishangaza, I was like, kwa sababu it's not from all artists. Wengine watu wana, ni ma old school.
Yeah.
Nilivyogeuka naambia salama, alisimama kunisalimia.
Okay.
Alisimama akanipa heshima yangu, nikaambia keep on doing what you're doing. Hiyo ndio maneno ambayo tulishawahi kuongea mimi na yeye. Keep on doing what you're doing, salama, mambo vipi, uko poa? Yes, niko poa kaka. Basi. That was it.
Okay.
Lakini kwa mwingine angebaki tu ya vipi, eh? No. He gave me my respect and I was like, wow. Na hajabadilika, ni vile vile tu. He's still humble.
Yeah.
Eh? Na ametoka, nimempeleka airport, akaniambia kaka, nashukuru sana kwa ukarimu wako. Yaani nashukuru sana, umetupokea, umetupeleka everywhere. Sikulala. I didn't sleep. I didn't sleep. Eh? Saturday nzima sikulala.
Ni mpaka ku make sure kwamba everyone has been dropped off, everyone amepata chakula, everyone is happy. We had to jump na kijana mmoja hapo nilivyowafikisha in the end a little kwenye piano.
Ah.
Just it feels good. Ni wadogo zetu. Nadhani wote alikuwepo ni bwana mdogo tu mmoja ambaye alikuwa ajui ni nani huyo. Eh?
Ah, okay.
Yeye ndiye akijua kwa ana jam na nimeona tu baadaye. Nikashika piano ndiye anakuja anasema, unajua alisemaje? Kwa hiyo sauti hiyo, si hiyo sauti hiyo, mimi ningefanya music career big sana. Wakamcheka wote waliokuwa wamekaa. Kulikuwa kuna jamaa Ethiopian wawili na kulikuwa kuna jamaa mmoja from Rwanda na hawa vijana wengine kwenye band members wakamcheka, na kuna jamaa wengine walikuwa wamesimama kule vile wamecheka.
Eh.
Akasema nini kwani? Akamwambia ina maana you don't know who you're talking to. Nikamuuliza how old are you?
Eh.
Ananiambia I'm 23. Nikamwambia exactly, you wouldn't know who I am.
Yeah.
Eh?
Kabisa.
Lakini the rest were very very happy. Bila tulicheka sana. Alafu sasa huyu mwingine akapiga baby girl. Jamaa dogo anasema ah, hiyo ngoma naifeel yani. Had to laugh, but I understand.
Oh yeah.
Eh? Anafahamu ngoma lakini hamjui mtu.
Oh yeah.
Baadaye nianza, oh, kumbe ni wewe.
Ndio huyu. Eh.
Nikamwambia yes, it's me. Okay? So ndio sasa pale ambapo inakuja kwa kwamba to keep these kids updated.
Ah. Yes.
Eh? Unapopotea sana hawakujui tena, watajua how exactly.
Yeah, wanakusahau kabisa yani. Kweli. Mhm.
So na swala la consistency ambayo nilikuwa naangalia what Diamond has done, consistency. Jina linaweza kuwepo, yes, but not to everyone. Wanaokumbuka au wanaofahamu kila kitu ndio miaka yetu, eh? Au yani wewe unafahamu na lika yako, ila these kids were 20s.
Yeah.
Kama sitoi kazi hawatoelewa Mad Ice nani.
Hawezi jua kama una exist. Huenda nyimbo wanazifahamu lakini hawezi kujua huyu ni huyu. Yeah. Oh, okay.
Yeah, na nadhani kwa wasanii wengi old ambao sisi wakongwe tunatakiwa tutambue hilo kwamba we should not expect every kid, kwa sababu wengine wanasema vitoto havina adabu, havina heshima.
Yeah. Okay.
Mimi this kid na kalamu alivyokuwa anaongea, alikuwa anaongea na mimi, yani namwangalia dogo.
Ah ah. Sio kosa lao. Sio kosa lao. Eh.
Baada ya kusema ina hiyo sauti mimi nitaanza big career, nikamwambia unaweza kuimba. Baadaye na play this kid like okay, na hiyo sauti. So he doesn't know anything. Eh?
Yeah.
He doesn't know anything. Eh? So we need to keep up with them. We need to inform them. Eh? Na of course kuna wale ambao wanadharau kabisa na kufahamu nini na nataka ongea na wewe, na those I don't entertain. Na simshauri mtu yoyote.
Okay.
We should have that mutual respect. Eh?
Mhm. Okay.
Ndio nawaambia kwamba my attitude depends on how you approach me. Eh? Ila na kuangalia pia umri wako na kama unafanya kitu makusudi sawa, I won't take it. Lakini kama nakujua yani you're innocent, I'll educate you, I'll inform you. Eh? So tunatakiwa tuangalie na tunatakiwa nadhani tuwe updated kidogo na hawa vijana ili na wenyewe waweze kutufahamu.
Sawa sawa.
Haimaanishi kwamba tubadilishe, sijui tuanze kupiga muziki yao.
Eh.
No, we can be us. Give the music kama sisi, lakini be consistent.
Okay.
Ila I was really, really nilifurahi.
Okay.
Alafu sio kwamba hatumii hivi sijui madawa nini. Unajua tumekana artists la kwanza wanataka sijui drugs nini nini smoke, yani mpaka unasema jamani nini hiki, eh?
Mm.
Ila yeye hatumii. So I was like, wow, this is good. Wakati namrudisha hoteli baada ya show, anaambiaje bro, brother, McDonald's, nimeona.
Yeah.
Ambia McDonald's, Okay, basi ikabidi ninyooshe nikatafuta sehemu ya kurudia kwenye highway, tukarudi McDonald's 24 hours.
Okay.
Basi sasa hapo anaambia hivi, si tunaweza kula kwenye gari? Nikamwambia it's allowed kula kwenye gari. Ni smoking ndio hairuhusiwi kwenye gari yangu. Poa basi tupaki pale zetu. Hiyo ni sharti.
Okay.
Kwenye gari yangu utakula, smoking no.
Oh yeah.
Haijalishi ni nani. Hiyo hii hapa. I can't handle smoking.
Okay.
Basi hapo ndio sasa tukakaa tukapiga sana story. Hey.
Mm-hmm.
So na of course baada hapo ndio tukarudi.
Hoteli ndio nikakutana na wale madogo, tukajam kidogo nini na ku drop off the rest of the team. Haya, lakini wakati narudisha nani airport, nilimwambia, tuliongea na Salam. Salam amefanya kazi nzuri. For all these years nimekuwa kwamba miaka ya nyuma wakati nimekuja hapa, of course I was under the label ambao walikuwa na management na nini, but of course I made decisions on so many things. Mimi msanii.
Yeah.
Baada ya hapo nikaenda independent. I had my team na I had different people, but I'm still that guy who is almost running everything. Ila baada ya kuona Salam the way was coordinating things, kanifanya nikafikiria, nikasema, there's no way you can go wrong when you have some guy like this ambaye yani yuko tayari yani to down kila kitu bavu wote huku chini, all those things stuck, jamani, hiki hakiendi, hiki hakiendi, eh?
Mm-mm.
I was like, this is very good. Imenifanya nifikirie to hire someone, kwa sababu unajua we are very nice wasanii sisi, we are very nice, alafu nani our nani the fans hatutaki kuwaudhi sana, na pia people we deal with, najikuta ndio maana watuambia sisi we can do free things, eh?
Okay.
While we are spending money. Show iko wapi? Unaenda sijui unaambia Ujerumani, unaweka tiketi yako mwenyewe, unaenda kwenye show because for the love of it, you understand?
Yeah. Yeah.
But when you have a manager, anawaza kingine, anawaza the business, not the art. So it made me think a lot. Ila tuliongea mengi sana kuhusu Wapopo nini, maoni ni yale yale, kwa sababu yeye mwenyewe ameona show, and na ameenda sehemu mbali sana.
Yeah.
Ananiambia, ndugu yangu, hao watu support alafu wamewekeza, eh?
Mm.
Eh? And nikamwambia ni kweli tutafika tu mdogo mdogo, lakini tatizo niliko pale pale tu, that ile kutokuwa na support ya sisi wenyewe kama Watanzania au East Africans, kutosapotiana vya kutosha.
Yeah.
Na ukiangalia these guys, nakumbuka when Bana amekuja hapa, these guys before hajafika kipindi hicho Nice amemleta, mimi nilikuwa wapi?
Yeah.
I had a different trip, ila jamaa walivyokuwa wanapiga kelele, eh? About the coming of Bana. Aje.
Eh?
Ukiangalia hapa sisi kupiga kelele kuhusu ya Diamond, watu waanze kupiga kelele, tumewaambia wana win VIP. Sasa hapo ni mtu anajitoa anaanza kupiga kelele, lakini ambao so unaona yani kwamba kunakuwa yani kuvuta vuta kidogo, ile mtu anasubiria aone na kuaje, eh?
Ah.
Na sio only on Diamond, nimeona amekuja Wyre, eh? Amekuja Arrow Bwoy just a few months back, eh? Alikuwepo Nameless. Ile that same thing of East Africans kuvutana. Diamond he can have a lot of people kwa sababu ameenda, like there's a lot of other people who know kazi yake na wangependa kumuona.
Yeah. Kweli, kweli.
So na hapa tumepush sana through Afro Sunday, we push a lot of his work kwa sababu in quality inaendana na ukienda kazi za Wapopo, na wametupiga pia hapo kwenye quality na bado wanaenda mbele.
Yeah.
Alafu content ndio kama ukiangalia sasa, nimwambia nani Salam kwamba nasubiria Grammy, that's the next step ndugu yangu, Grammy, eh?
Mm. Mm.
Kwa sababu a lot of things have been done, so let's accept kwamba Diamond has done a great job, eh? Now let's support and to push tuone kwamba hey, gets recognized kwenye Grammy. Of course tunakuja pale kwenye swala la Bana. Bana nampitaje content?
Mm.
Hili ni swala ambalo haijalishi ni nani tunamuongelea from East Africa, eh?
Kwa muziki ule.
Ila ukiangalia the most played work right now, it has no relevant content.
Mm.
Ni sisi tufurahie tu hapo, ni the rest of the work inakuwa ni ile ambayo sasa ina content tunaizima, haifikii inapotakiwa kwenda, yani hautuisikia sana kwenye radios.
Yeah.
Ni hizi tucheze tufanye nini, okay, dada. But when you listen to these guys work, amekufanya kwamba you can dance to the songs, but then they have content.
Mm.
Kuna content kali ukisikiliza ile album, yani you're like, huyu jamaa anawaza nini, eh? But still you can get nani kazi zake kuzipika kwenye clubs, eh?
Yeah.
Tunatakiwa tuwaze hilo swala, eh? Tunatakiwa tuliwaze sana hilo swala. Sio kwamba hatuna wasanii, we have artists who can do that. We have so many artists ambao they can do, eh? They can do.
Na and I believe pia kwa Diamond sehemu ambayo amefika, sisi Africans, East Africans tulipo popote, tuache haya mambo ya kukaa kwanza, tuna all the time we have to find what is wrong with someone. Kama hauleti constructive criticism, eh? Acha. Alafu kinachotuangusha kama Watanzania bado tuna yale, mimi timu huyu, mimi timu huyu, mimi timu huyu. We end up there. Kila kitu kinapotea because of that. Kuna watu ambao hawajaja kuona show ya Diamond just because yeye ni fan wa sijui Konde Boy, sijui yeye ni fan wa Alikiba, eh? Na kuna mtu mpaka aliweza ku unfollow kwa sababu anaona na post kuhusu Diamond.
Alikuwa mfollow wewe.
I'm like, I don't care, you can unfollow me, I don't care. Mimi sijali. The thing is, I have business to run, and then also I have to support the career. For the 10 years since tunafikisha Afro Sunday, we've been pushing Caribbean, East and then African, Caribbean and Latin music. So I don't care. Kama tuna msanii wetu anakuja, we will promote. If there is a good song ambayo inaingia kwenye list ya Afro Sunday, tutaiweka. So kama wewe haupendi, ni shauri yako. Eh? Lakini hivi vikundi kundi sisi ndio tunavyo sisi East Africans. Badala usimame useme, niliona kipindi kile ambapo Diamond was nominated kwenye nini, mpaka watu wanaweka eti sijui hawa atolewe, what was it?
BT. BT. Ilikuwa BT.
BT.
Mpaka wakaanzisha petition.
Nilisikitika sana. Nilisikitika sana. Sikupata muda kukaa tuongee, lakini ilinisikitisha sana. Nikasema huu ndio upumbavu ambao umetufanya tuwe behind all the time. Ila Salama alinifurahisha kitu kimoja, he doesn't care.
Yeah.
He doesn't care about huo upumbavu wote unaendelea. Anakuambia I'm pushing, twende, support tunayoipata twende. Eh? Nigerians, you respect them, they give you the respect back. Nikasema that's good. Ila tutaishia wapi? Hadi lini? Hii inafikisha miaka 20 in the game, mambo hayo bado yanaendelea. Afu sema kwa nini tuendelee? Ukweli hatuupendi. Nimechukiwa sana na watu wengi kwa ukweli naoongea. Utapewa matusi, rudi kwenu, wewe kwani anakuhusu nini? Ah, wewe sio Mtanzania. I'm like, I don't care. I love Tanzania. It's like my home. It is my home. Eh?
Yeah, absolutely.
It's been my home. And nitoa kazi ya kwanza inafikiaga wapi? Tanzania. I care about Bongo Flava. I've contributed to Bongo Flava a lot. Na ninaona yani kwamba it pains me to see kwamba tunarudia makosa yale yale every day.
Yeah.
Eh? Tunakosa, yani it's so sad to see those. Na hatutoweza kuendelea if we keep on doing the same thing.
Yeah.
Hatutoweza. Hatutowafikia wa Nigeria. Tuseme yes, of course the Nigerians wana advantage kubwa ambayo ni Salamu aligusia, asema the numbers. The population ya wa Nigeria ni kubwa sana, and everywhere you go in the world wapo. Na wakifika, what is first? It's their culture, it's their music. Sisi ndio namba moja sasa hivi kujua kila Nigeria wimbo wake.
Yeah, kabisa.
Hey, we are the number ones. Kila wimbo. Ilo ukienda the other way around, nyimbo za East Africa au sijui ati msanii wetu. Ah, bwana hivi vitu hivi, zipo. Eh? That's how we are. Tuko hivyo. So na inasikitisha,
Okay.
ila tumepiga hatua. Naona those rivalries, sijui namuona Konde Boy, he has his big audience. Unaona Ali Kiba, he has his big audience. Diamond, he has his big audience. Sasa imagine the power when combined. Na wasanii waache kung'atana yani all the time, and they can do one thing. Kama wa Nigeria, nani anapanda? Stonebwoy stage, Burna Boy anakuja stage, you know, Wizkid. Eh? If we can do that, that is the power ambayo itaonyesha nje kwamba tuko kimoja, na wao wataanza kuheshimu zaidi.
Yeah.
Ndio nitakupa analogy moja kwamba it's just kama hapa tulivyo Afrika hapa kwenye tunapokaa nchi za watu weupe. Tunapokosa umoja, it's like wanatuangalia, angalia, angalieni hawa mafala. So they I want sijui kupata a leveled ground hapa kwenye nchi zetu, wakati wao wenyewe bado wanang'atana.
Yeah.
So they will give you the platform. Eh? So kwa sababu wanakuwa wanawadharau in a certain way, wana hawa watu yani bado wana, so watakuja tu kuleta hiyo vigomvi vyao kwetu. Eh?
Yeah.
That is ndio sasa hiyo.
Tusiposhikamana tukaendelea hayo mambo ya hivyo, we will be seen like that all the time. Atakuja anatoka mmoja mmoja tu, anafika anaenda sehemu, yes, but is it only one person ambaye tuna msanii mmoja tu Tanzania? No, it's not only Diamond Platnumz.
Yeah.
We have
Tunahitaji kuona wengi. Yeah.
so many. We need so more Diamond Platnumz. We need more Ali Kibas. Eh? Watake wasitake, wakubaliane na mimi wanichukie, ni ukweli, ni ukweli kabisa. Ndio maana ukiposti kitu unatukanwa. Sasa huyu ufalme umemtoa wapi? Kwa nini ufanye kitu kama hicho?
Yeah.
Wewe naangalia sana your content, but kuna watu ambao yuko tayari ya kutukana eti kwa sababu umemweka msanii fulani.
Yes, yeah.
Wewe you are a catalyst. Wewe kazi yako ni ku bring out everything. Hautaki kuwa na team. It is the same as me.
Yes.
Ukiachana kwa usanii wangu, I'm also a reporter, I'm a radio presenter. So kwa hiyo kila mtu nahusika naye.
Yeah.
Wewe kama una matatizo na msanii fulani, hayanihusu mimi.
Baki nayo wewe, lakini sio wewe au mimi.
Mimi yes, I'm a club presenter, I'm a promoter. Wewe matatizo yako huko acha huko, hayanihusu mimi.
Kweli kabisa.
I'm here to elevate everyone.
Wote ni wetu hawa.
Na wote ni wetu, exactly. So kwa hiyo tunatakiwa tujifunze jamani, Watanzania kuna talent sana. Tanzania na talent. Tukienda Kenya, tukienda Rwanda, tukienda Burundi, Uganda, the same thing. We have talent, East Africans, lakini bado tunashindwa kuungana na bado tunaanza hivyo vikundi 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 kila saa kila saa, ndivyo vinavyotufanya. Show unaifanya au ukifanya ni East Africans watatokea wachache tu, kwa sababu mimi huyo sio timu yangu, mimi sio timu hiyo.
Yeah.
When will it end and where is it going to take us? I have no idea.
Mad Ice, kwa leo tuishie hapa. Najua nina interview na wewe nyingine tena very soon ya miaka yako 20, tutaongea kwa urefu zaidi, lakini kwa haya ambayo umetupa leo niseme asante sana. Kuna vingi sana ambavyo mimi nilikuwa sijui na wengi walikuwa hawajui ambavyo umetufungua macho hasasa kuhusiana na ziara ya Diamond na show hiyo ya Finland, lakini pia muziki wa Afrika na Tanzania kwa ujumla. Kama kaka umechukua nafasi yako na tunasema asante sana.
Asante sana pia kwa kunialika na kuongea na mimi.
Okay.
So kwa hiyo tutarudi tena.
Sawa sawa. Basi sijui utalala hapo maana saa 3:41 jua bado kama la saa 8.
Limeanza at least naona kuna kiwingu kimekuja, sababu kulikuwa kuna mvua inataka kuja, lakini itabidi tu nikiingia bedroom na weka blanket, zipo ambazo ni more dark.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo sitting it's okay. So lakini kwenye bedroom hivyo unafunga unalala kabisa.
Okay. Asi Mad Ice, niseme asante sana, nikutakie usiku mwema bwana.
Nitalala.
Tutaendelea kuwasiliana na shukrani sana kwa muda wako.